Bwana Yesu asifiwe. Mwalimu Baraka Mbonaliba, kipindi hewani Utupe Leo Riziki Yetu ya Kila Siku, Mathayo sura 6 mstari ule wa 11 ndio ambao unatuongoza, na kwa wiki hii na wiki iliyopita tunaendelea kuangalia wazo kuu letu ya kwamba mafanikio yako ya kiuchumi ni ya kiroho zaidi kuliko yalivyo ya kimwili, na nimeshakwambia mambo mengi kwa wiki hizi mbili kadri ambavyo tunaendelea. Leo ikiwa ni tarehe 28 ya mwezi wa pili, naendelea kupanua lile jambo ambalo nimelianza kwa wiki hii ya kwamba fedha ina maeneo matatu au ina sehemu tatu: sehemu fedha umbo, sehemu fedha nafsi na sehemu fedha roho. Na kwa siku hizi kadhaa hapa nyuma nimekuwa nikipanua ile sehemu ya tatu ambayo ni sehemu ya roho ya fedha. Jambo la msingi la kushika nilikwambia, ili fedha yako ikufanikishe lazima ya maeneo yote matatu yawepo. Uwe na pesa umbo, uwe na nafsi ya pesa, maana yake ni halali kwa sheria za nchi, na hiyo fedha iwe na roho ambayo ni sahihi. Na nilikwambia roho ya eneo ambalo ulilopo inaamua roho ya fedha ya hilo eneo. Ndio maana fedha hiyo hiyo unaweza kaishika eneo fulani, mkoa fulani, isikupe mafanikio sawa na mtu anayepata fedha hiyo hiyo mkoa mwingine, eneo jingine. Mambo mengi sana yanaamua jambo hilo, lakini jambo mojawapo ambalo yanaamua ni kiroho cha hilo eneo. Nikwambia nafikiri jana au juzi ya kwamba kiroho kama ilivyo katika ulimwengu wa nuru, kwenye ulimwengu wa giza pia wana mamlaka yao kiroho, wana mamlaka, na kama serikali zetu zilivyo, nao wana serikali zao, wana baraza lao la mawaziri na wasaidizi wa mawaziri katika ulimwengu wa giza, na kuna pepo au jini au roho ambayo ina control mali kabisa na wasaidizi wake wapo, na hiyo inaamua thamani ya fedha ambayo inapita mkononi mwako. Haya ni mambo ambayo nimekuwa nikikwambia kwa habari ya fedha roho na jinsi ambavyo inafanya kazi. Nikakutazamisha pia ya kwamba nchi mbalimbali zina fedha mbalimbali na zina thamani tofauti. Nini sababu ya nchi kuwa na fedha ambazo zina thamani tofauti? Pamoja na mambo mengine, kiroho cha hizo nchi ambacho kina control hizo nchi kinaamua thamani ya hizo fedha. Kwa hiyo nilikuwa nakusemesha kwamba tamani kuwa na kiroho ambacho ni imara kwenye fedha yako, ili fedha inayokuja mkononi mwako iamuliwe thamani na roho ambayo wewe unaiamini, na kama unaamini upande huu ambao umeokoka roho wa Mungu, ili ikupe mafanikio. Isaya 55 mstari wa kwanza hadi wa 3 unatuongoza, anasema njooni nunueni bila fedha, nunueni bila thamani, bila fedha, bila thamani, bila kutumia mapato, nunueni mle mnywe kilichonona, kama utamsikiliza Bwana kwa bidii. Nikwambia kuna nguvu ambayo iko kiroho, inaamua thamani, inaamua utoshelevu wa vitu vyako vya nje. Mathayo sura ya 6, kwa nini kuhangaikia vitu vya duniani, tule nini, tunywe nini, ambao wana mataifa nao wanavihangaikia. Biblia inasema tafuteni kwanza ufalme wangu na haki yake, hayo mengine mtazidishiwa. Ukimpata Mwenyezi, Ayubu sura 22:25, ukimpata Mwenyezi huyu anakuwa ni hazina yako, anakuwa ni fedha yako ya thamani. Mwenyezi anakuwa ni fedha yako. Sasa kiroho tumetegemea fedha, tunaona umbo la 10,000, tunaona umbo la 5,000, na hapa Biblia inasema hivyo hivyo, Mwenyezi akija ndani yako, yeye anakuwa ni fedha yako. Mithali 10 naye anatuambia namna hiyo hiyo ya kwamba baraka ya Bwana utajirisha. Baraka ya Bwana utajirisha. Kwa hiyo baraka za Mungu zikija ndani yako zinakuletea utajiri. Kumbukumbu 8:18, Mungu ndiye akupaye nguvu ya kupata utajiri. Kwa nilikwambia upande huu wa kiroho wa eneo la nuru, Mungu ni nguvu yako ya kukupa utajiri. Na ndivyo anavyotuambia kwa ushahidi mwingi wa maandiko. Isaya sura 45 mstari wa kwanza hadi wa 3 anamwambia Koreshi Masihi. Masihi maana yake ni mpako wa mafuta wa Bwana. Anamwahidi jinsi atakavyovunja vunja mapingo ya chuma na ya shaba ili kumpa mali zilizofichwa sirini na hazina ambazo zimefichwa sirini, ili apate kujua kwamba yeye ni Bwana. Mungu anampatia. Ayubu sura ile ya 20 nafikiri, inatuambia jambo hilo hilo mstari wa 15 ya kwamba amemeza mali naye atatapika. Naweza niseme nimepatia sana ule mstari, lakini anatuambia meza mali utatapika, 20:15 Ayubu nafikiri, lakini Mungu atatapisha tena atoke tumboni mwake. Kwa hiyo Mungu anakuwa ni nguvu yako ya kukupa mali. Sasa nataka nikuonyeshe ile mistari ya jana ambayo nilianza kukusemesha ya kwamba nguvu za giza nazo zinaweza zikakupa utajiri, na hiyo iko wazi kabisa kama ambavyo nimekuwa nikisema siku zote, shetani naye ana nguvu, usifikiri ya kwamba hana nguvu. Tofauti yake ni mwisho utakaoishia kwa mali unayopata kwa shetani na ile unayopata kwa Mungu. Unayopata kwa Mungu inakupelekea kwenye uzima wa milele, unayopata kwa shetani inakupelekea kwenye uharibifu. Kwa hiyo nilikuwa nikusomea ile Isaya sura ya 2 mstari wa 5 hadi wa 12, nikusomea haraka tena.
Alafu nikuonyeshe jambo, anasema mstari wa 5 sura ya 2 Isaya, enyi wa nyumba ya Israeli njoni twende katika nuru ya Bwana, maana wewe umewaacha watu wako nyumba ya Israeli kwa sababu wamejaa kawaida za mashariki. Kwa hiyo anasema Mungu amewaacha watu wake nyumba ya Israeli. Kwa nini amewaacha? Angalia, kwa sababu wamejaa kawaida za mashariki. Kawaida za mashariki. Na hizo ni kawaida gani? Anasema nao ni wapiga ramli kama Wafilisti. Kwa hiyo wameacha namna ya Mungu anavyotaka kwenda. Warumi 12 mstari wa kwanza wa pili, tuisifuatishe namna ya dunia hii. Hawa wamefuatisha namna ya dunia na wamekuwa wapiga ramli kama Wafilisti. Anasema nao wanapana mikono na wana wa wageni, maana yake wanaungana na mataifa ambao sio wana wa Israeli na kuiabudu miungu yao. Tena nchi yao imejaa fedha na dhahabu. Kwa hiyo matokeo ya kupiga ramli, matokeo ya kufuata kawaida za mashariki ambazo zilikuwa ni uchawi, matokeo ya kuunga na kufanya ibada na wageni ambao sio wana wa Israeli na kuabudu miungu ambao sio wa Israeli, ilisababisha nchi zao ziwe zimejaa dhahabu na fedha, wala hapana mwisho wa hazina zao. Wana hazina ambazo hazina mwisho. Chanzo chake ni uchawi, chanzo chake ni kupiga ramli. Tena nchi yao imejaa farasi, wala hapana mwisho wa magari yao. Wana uwezo wa kivita. Tena nchi yao imejaa sanamu, waabudu kazi ya mikono yao, vitu vilivyofanywa kwa vidole vyao wenyewe. Mstari wa 9, mtu mnyonge huinama na mtu mkubwa hujidhili, kwa hiyo usiwasamehe. Ingia ndani ya jabali ukajifiche mavumbini, mbele za utisho wa Bwana, mbele za utukufu wa enzi yake. Macho ya mwanadamu yaliyoinuka yatawashwa chini, yatashushwa chini, na kiburi cha wanadamu kitainamishwa. Anaendelea kusema, naye Bwana yeye peke yake atatukuzwa siku hiyo, kwa maana kutakuwa siku ya Bwana wa majeshi juu ya watu wote. Maona wenye kiburi, nilikuwa nataka uone ule mwisho, na majivuno na juu ya yote yaliyoinuka nayo yatashushwa chini. Nataka uone mwisho. Mambo makubwa ambayo nayaona ni kwamba hawa jamaa walikuwa tajiri kama nilivyokusomea ule mstari wa 7. Nchi yao imejaa hazina ambazo hazina mwisho, wana dhahabu, wana uwezo wa kivita, wamefanikiwa. Chanzo cha mafanikio yao, mstari wa 6, uchawi, kawaida ya mashariki, wanapiga ramli, wanaabudu sanamu, wamepana mikono na wana wageni, maanake wameoana na watu ambao sio wa Israeli wakati Mungu alikuwa amewakataza, na wameabudu miungu yao na kufanya ibada zao. Kwa hiyo wamepata mafanikio, lakini mafanikio ambayo sio ya kimungu. Hapa Biblia inasema kwa sababu hiyo, mstari wa 12 unatupa conclusion. Lakini nataka uone nini? Nataka uone hawa ndugu nao wamepata mafanikio kutokana na nguvu za giza. Kwa hiyo wako watu hata leo wanapata mafanikio kutokana na nguvu za giza kama walivyokuwa wanafanya. Wanapiga ramli, wanaenda kwa wachawi, wanaabudu miungu ambao sio Mungu wa kwao, na wamekuwa na mafanikio, wamekuwa na magari, wamekuwa na farasi. Kama wajamaa wa farasi ni vyombo vya vita, ni magari ya vita. Wamekuwa na uwezo wa kijeshi, wamekuwa na connection na watu mbalimbali serikalini, wana nguvu kiuchumi kwa sababu ya njia za giza. Wamefanikiwa kiuchumi kwa sababu ya njia za giza. Na inawezekana ukafanikiwa, lakini mwisho, mwisho, mwisho ndio ambao wanatofautisha kati ya wana wa nuru na wana wa giza. Na kesho nitakuonyesha ule mstari wa 12 unachosema na huu mwisho tofauti yake ni nini. Tuungane kwenye kipindi cha kesho saa 12 asubuhi. Mungu akubariki sana, uwe na siku njema iliyobarikiwa na Bwana. Damu ya Yesu ikufunike na kukulinda. Amen.